Hapana, KMC wenyewe kwanza sisi ujue wetu pale wamefarijika, wamefurahi. Kwa nini mimi nasema mwenyeji? Asilimia kubwa lile eneo lile, ukitaka kujua sisi wenyeji, angalia mechi alizocheza pale mtani pale pale KMC. Wapi? KMC. Ule umati unaojazana pale KMC, watani wanavyocheza. Alafu angalia sisi tutakavyorudi pale, angalia huo umati. Kwanza sisi wenyewe mashabiki wa Simba Sports, sisi wenyewe mashabiki, kumbukumbu ya ule uwanja sisi tunayo. Sisi tukiwa kama mashabiki, timu ya mashabiki wa Simba na Yanga, sisi mashabiki wa Simba tuliondoka pale na kombe katika uwanja ule wa KMC.
Mashabiki.
Hiyo ndo kumbukumbu yetu sisi. Na mimi siku ile nilikuwa kama dokta wa timu. Kwa hiyo tunakwenda nyumbani, sehemu ambayo sisi tulipata kombe tukiwa kama mashabiki. Kwa sisi mashabiki wa Simba Sports tunakwenda KMC huku tukiwa na kumbukumbu ya pale sisi kunyanyua kombe.
Na unajiuliza mtawezaje kuvuruga mipango, mtawezaje?
Mtu mzima tena atishiwe nyau. Mtu mzima ukishakuwa kwa mfano kama timu yetu ilipofikia pale, ile standard ya kina Robert Segei, uwezo wao na ule uwanja wa KMC, amini msiamini, yani amini msiamini chinachokuambia ni mimi hapa. Na huyu Chama jinsi anavyoondoka hivi, tumekosa, yani atakayejipindua tumemkosa goli 5, hapo ndo tumemkosa kwa pichi jinsi ilivyo ya KMC.
Kwa maana pichi ya kule ilikuwa inawakwamisha.
Sio kwamba ilikuwa inatukwamisha kwa mazingira ya uwanja wa pale wa KMC.
Ni nini pale?
Unajua kule Meja Isamuhyo kidogo mashabiki wanakuwa wako mbali na
Na pichi.
wako mbali. Kwa hata wakipiga kelele japo ilikuwa zinasikika, lakini sio kama itakavyokuwa KMC. Kwa sisi tutakavyofika pale KMC, kelele zetu mama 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 mama, weka mbali na familia, weka mbali na watoto, na imani kabisa, yani atakayejipindua. Tunaanza mechi ya kwanza Jumapili nafikiri.
Ndio.
Jumapili. Huyu atakayekuja Jumapili huyu prison.
Prison ndio.
Urekebishwaji wa tabia ndo slogan yao wale prison.
Na aliwabania Young Africans kweli kweli.
Unaangalia wenzetu, si unaona hata uchezaji wao, unaona timu yao magoe magoe hawaeleweki, mara oh kocha sijui na nini, ndio maisha yao. Lakini mimi nina imani kabisa kwa timu niliokuwa naye mimi, kwa mechi yetu ya Jumapili kwa uwanja ule tumemkosa prison.
Kwenye uwanja ule.
Kwanza hatuamini macho yake, na utanitafuta tu dadangu, mtanitafuta na utakuja kuniambia. Yeah.
Na moja ya kibonzo cha msemaji wa KMC Chukuchuku amesema kwamba Simba kule Meja Jenerali Isamuhyo ilikuwa mbali sana, na akaonyesha picha ya basi la Simba iko kwenye foleni kubwa, na pengine ndio ikawa sababu mojawapo ya Simba kukimbia kule na kuangalia na umbali wa mashabiki ambako asilimia kubwa mashabiki wengi wanatokea huku.
Alidi ana baya, kaongea kimtazamo wake, lakini mimi nafikiri hii ni pendekezo tu la uongozi na technical bench kwa ujumla kwa mechi zilizobakia, na watu wanataka watu wa Mwenge, Sinza, kwetu Mburahati, yote ile yote Santosi kote kule Guinea Bissau waje washuhudie kandanda. Sasa mwingine alikuwa anapiga hesabu, kwa mfano ukitoka hapa Kariakoo ulikuwa ukibolti, mimi nilibolti juzi niko Kariakoo kwenda Meja Isamuhyo, ile kubolti bajaji ilikuja 28,000.
Nauli ya mkoani.
Umeona 28,000. Kwa sasa sio kila mtu mwenye uwezo wa hiyo hela. Japo mpira ni gharama. Mpira gharama, lazima ugaramie. Na mimi kwa kifupi kwanza niwapongeze sana mashabiki wenzangu wale wa Simba ambao tulikuwa tunajitoa kwa hali na mali kutoka sehemu mbalimbali kwenda kusupport timu maeneo kama yale. Meja Isamuhyo. Uwanja ni mzuri, lakini umbali kidogo kama ulivyokuwa unaona kuna wengine kidogo ulikuwa unawapa tabu. Ukiangalia kama Mau, rais wa Kigamboni, alikuwa anatoka Kigamboni anakwenda kuifuatilia Simba, lakini hii ni mapenzi. Na tulikuwa tuna jamaa yule wa Arusha yule ndugu yake na Fred anaitwa Dani Kilango, katoka Arusha kuja kuifuata Simba karibu mechi zote mbili. Ya juzi ndo baada ya mechi kuisha ndo amerudi Arusha. Mpira ni gharama, lakini na mazingira wa Dar es Salaam na kwenda kama kule kidogo ilikuwa hatua, lakini ndio hivyo timu yetu.
Kwa maana hivyo mmefurahi sana kuona timu ikisogea hapa maeneo ya mjini.
Sio mbaya sana. Nimefua mfano mimi hata ingekuwa wapi Kibaha, sio Mchalinze, ningeenda kufuata timu yangu.
Sio shida zako.
Lakini sasa kuna mwingine unajua unaangalia, sio kila mtu watu mnalingana. Lakini pale KMC na imani kabisa tutajaa na watu wana hamu kuiona timu yao, wana hamu kumwangalia Chama. Unajua Chama sasa hivi kawa kama nuru fulani hivi, yani ukikutana na Chama tu basi unakuwa tayari unaona usha enjoy.
Wanasema Chama kamfukuzisha kazi kocha.
Wewe una hilo swala la kuuliza hilo. Hilo mapema tu mbona?
Kabla hatujafikia huko pasi, wanasema mojawapo ya kukimbia kule Meja ni Young Africans.
Yeah.
Baada ya kufika kule wakaona kama wana mwenyeji na akawakarimu vizuri zaidi, pengine mkahofia hilo pia.
Hapana, hapana. Kilichowakimbiza, yani kilichotukimbiza sisi kule ni mazingira tu ya wenyewe. Nafikiri technical bench walivyoangalia wakaona na mechi ziko chache basi. Lakini sana sana kwa watani, kocha kama alivyosema ndugu yangu yule, ndio chanzo cha wao kumtimua kocha wao ni Chama. Lakini sisi binafsi kule Meja Isamuhyo kwetu, na hata kambi yetu ujue iko kule. Ujue kambi yetu ya Simba Sports, kambi yetu sisi iko Mbweni.
Uko Bunju.
Mbweni Bunju ndo kwenye uwanja, lakini kambi ya Simba Sports ni Mbweni. Yaani pale Mbweni pale Meja Isamuhyo ukipiga kelele ukiita pasi milioni, mtu anasikia kwenye kambi yetu.
Oh.
Haiko mbali sana na pale. Na ndio maana ilikuwa kama ingekuwa labda bodi ya ligi labda na TFF kwa mambo yao haya, ingekuwa na ruhusu kwamba mtu off time unaruhusiwa kwenda nyumbani kwako kama watani walivyoenda kwenye ile nyumba. Sikuwa tuna uwezo, tukatoka pale tukaenda kwenye kambi yetu, tukatoka pale tukarudi pale uwanjani.
Lakini wanajiuliza Simba Yanga mnashindwaje kujenga uwanja wenu mpaka mnakwenda kubanana pale KMC?
Yeah. Mambo mazuri hataki haraka. Mambo mazuri hataki haraka.
Uwezo mnao na
Kweupe. Na sisi unajua Simba tunao uwanja wetu wa kufanyia mazoezi wetu kama wetu.
uwezo upo. Tunataka ule uwanja ambao unachezewa mechi.
Sasa si bora sisi tuna uwanja wetu wa mazoezi, wengine hawana hata ule wa mazoezi. Wanategemea kwa watu walipe hela. Sisi hatulipi hela, tunacheza nyumbani kwetu. Hatujapanga sehemu yetu kufanya mazoezi. Tuko nyumbani kwetu tunafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi binafsi swala lako la uwanja sina wasiwasi, na imani kabisa kwa kupitia mwekezaji wetu na uongozi wetu, nina imani kabisa tutapata uwanja wenye quality inayotosheleza sisi wana Simba, na hasa ukituangalia tukiwa na uwanja wetu, mazingira ya uwanja, unajua naye kuna kuwa na mtihani. Simba unajua tunakuwa tuko wengi, unaona hata ile Benjamin Mkapa tunavyojaza pale Lupaso. Kwa kama tukiwa na uwanja tunafikia wanaumiza vichwa, tuwe na uwanja wa idadi ya watu wangapi?